Raivany tumeona kabisa ameingia jukwaani na banda la chipsi akiandika Chui chipsi. Je, Rayvanny sasa hivi ameanzisha mgahawa wa chipsi? Hakuna asiyelifahamu hilo, ila aliperform ngoma nyingi sana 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 na kuweza kugaia baadhi ya mashabiki nyama, lakini pia alivutiwa na mzungu bwana, akaweza kumpandisha on stage, lakini pia alimpandisha Dayo na kuweza kuappreciate ngoma yao ya huu mwaka ndo mwaka wa kufosi, na alivyopandisha banda la chipsi pia alisema huu mwaka ndo mwaka wa kufosi, mtake msitake mtaniita bosi. Lakini kuishia hapo, alimwimbia mtu mzima Faima, alimwimbia nyimbo nzuri sana, nyimbo ambaye Faima bado nakupenda, lakini hakuishia hapo, alimwimbia pia na Paula. Yes, ni kwa jinsi gani utakavyoona hapo mtazamaji, Rayvanny bado ana maumivu makubwa sana na Paula. Haijalishi yoyote kwamba Paula yupo kwa Marioo na sasa hivi ni mjamzito, lakini yeye bado huwa anamwimbia Paula na anaona mwanamke wake ana mind, lakini hajali kwa lolote. Twende tukamsikilize Rayvanny, twende tukacheki na show ilivyokwenda.